Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na niwapongeze sana jamii yetu ya kifugaji kwa sababu hivi sasa tumekuwa na mwamko wa kuwapeleka watoto shule. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana sana kwa mwamko huo. Lakini la pili, tumekuwa tukifanya harambee au michango kwa ajili ya sherehe, kuozesha na kadhalika na kadhalika. Leo tumefanya mchango kwa ajili ya kumpeleka mtoto wapi? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza. Sisi tunatimiza wajibu wetu kama viongozi wa kijamii kuhakikisha tunawasaidia wananchi kutatua kero zinazowasumbua hususan kwenye maeneo yao. Hii na yenyewe ni kero kubwa kwamba mtoto hajapata ada ya kwenda shule. Mmekaa mmetafakari, mmetuita ili tumchangie mtoto wa kwenda shule. Ni keshi iliyokusanywa hapo kwenye kile kikapu imekusanywa shilingi 937,700. Jipigeni makofi. Lakini mgeni rasmi wa namba 2 naye alichangia shilingi milioni 1. Mpigeni makofi. Ikatengeneza jumla ya shilingi 2,060,000. Ukichukua ile 2,060,000 jumlisha na ile 1,080,000 inakuwa shilingi ngapi? Inakuwa 3,017,300. Na mimi bado sijachangia. Na hii leo sitaki nitoe ahadi. Hata kama ni kidogo nitatoa mimi ni kidogo, lakini sitaki, nataka mtoto huyu aende shule. Baada ya maelezo yangu hayo, naomba na mimi nichangie hapa hapa shilingi milioni 1 keshi nazitoa hapa. Tunawaonyesheni kwamba lazima mtoto afanyaje? Aende shule. Kwa hiyo tayari tunakuwa tumechachangisha 4,017,000. Wakina mama, nendeni mkajipange vizuri, tengenezeni kikundi chenu hicho vizuri, mje halmashauri, tutawapeni mkopo ambao hauna riba. Mkanunue mifugo, muuze, mzungushe mpate faida, kikundi chenu kiendelee. Nimeona kwenye risala yenu na mimi nakubali, siku mkishakamilisha tutakuja na kukitembelea kikundi na tutakiunga mkono. Kila moja Monduli leo akisimama atamsema Lowassa amefanya vizuri, na kila sisi tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Lowassa. Hatusemi kwa kificho. Mheshimiwa Lowassa amefanya kazi nzuri sana kwenye jimbo hili na ndio sababu leo tunamkumbuka. Na sisi kama viongozi tulio wachanga tunataka tuweke historia ili siku moja mnapozungumza kwenye majukwaa mzungumze kwamba madiwani waliopita wamefanya haya, wamefanya haya, wamefanya. Kama leo tunavyozungumza kazi nzuri inayofanywa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa kwenye nchi, ametujengea kituo cha afya Nafco Loksale, amejenga zahanati hiyo, ametujengea shule za madarasa zaidi ya 38 kwenye wilaya hii ya Monduli. Na bado ametuletea hela ya maji kwenye wilaya ya Monduli. Ametujengea hospitali ya wilaya, anatujengea OPD ya bilioni 1, anatujengea halmashauri ya kisasa ya bilioni 2.7. Kwa hiyo tuna sababu ya kuendelea kumsupport Mama Samia kwa sababu ya kazi nzuri anayofanya.
Kama Paulina Richard, mgeni rasmi namba 2, nimealikwa kwenye hili boma, nitatoa shilingi milioni 1. Lakini kwa kusema mimi nakupongeza mama yangu kwa kuliona hili jambo kwamba kuna umuhimu wa watoto wa kike kusoma, tuje kupata Mama Samia wengi Masaini, tuje kupata wakina Paulina wengi Masaini, tuje kupata watoto wa kike wengi ambao wamesoma, waje wainue jamii ya Maa.
Kweli ore embae nataasa Enkai, mee nanu nataasa, Enkai ake. Amu ore kweli aisho naleng ormwenyekiti lai le halmashauri enashe amu kenkerai ai natoning'o enkomono ai. Ajo ashe naleng. Naisho enkerai ai enashe Paulina. Etoning'o ninye enkomono ai paasuj nalo ang'amu anaa ng'otonye enye.
Naomba tu na mimi nishukuru dada yangu Paulina, nikushukuru sana. Mungu akubariki sana. Mwenyekiti wa halmashauri, Mungu akubariki sana. Viongozi wote mlioandamana kuja Lemoti, Mungu awabariki sana. Kwa kweli mmefanya kitu kizuri ndani ya kata ya Lemoti. Emayian ntae nkera natii enakop nkishu natii enakop, amu itareto enakop naleng. Najoki ntae ashe.
Ndugu mgeni rasmi, harambee hii ni kwa ajili ya mtoto wetu mpendwa ambaye ameomba msaada kwa ajili ya kufanyiwa harambee.
Ambaye anahitaji kuendelea na masomo ya chuo kikuu, ambayo pia masomo hayo yanagharimu shilingi milioni 4. Hivyo ukiwa kama mgeni rasmi wetu, tunakukaribisha uendeshe harambee hii. Na pia mgeni rasmi wetu mpendwa, tunalo pia ombi lingine la kikundi chetu pendwa cha Enjipai, ambapo tunakuomba kwa heshima na taadhima utambue kuwa ni chombo chako.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri ninto yiok naa kake kishipa amu kiponto oshiake kuna muruain kwenye maendeleo, lakini kiponto oshi imbaa e maendeleo naihusu serikali, kake kinyorra ake sii maendeleo naihusu mboitie. Kwa hiyo tunawashukuru sana na kwa kweli tumepata mwaliko huu kupitia watu mliowaomba kuwa wageni rasmi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na Mheshimiwa Paulina Richard, diwani wa viti maalum tarafa ya Kisongo.
Nekiyieu taata nekiponu tenewueji ele Mooti, kiyieu nekipon ilchorueti le mwenyekiti amu kigira yiok aaku iltung'anak ambao tunaongozana naye kwa ajili ya shughuli ya maendeleo. Neeku kigira arubare ele papa ojo mwenyekiti wa halmashauri amu oltung'ani ninye ele lotudung'o nkeenta ajo eretoki ena Monduli. Misisi Enkai. Neeku kitejo kijing irmurran ajing ilubot peyie pee kirere amu ewa toi ilaing'ok tenepuku tiatua lewa nejing ake laar. Ekejing lemeyieu peifanyai maendeleo, nejing iltung'anak laitafsiri aajo mee maendeleo eesitae. Kake kitejo naa yiok kijing lelo laaku long'oi enyena ili tumsaidie.
Nemara taa nanu omoni enewueji ele Mooti amu musana erikito yiok naa ormwenyekiti le halmashauri loji enkarna Isaac Joseph Capriano ele nai linchopo metonyorija enaa olari. Musana egira ariku yiok kake keruko ajo oshughulini e maendeleo enakop. Kipuonu oshi mara nyingi kitii enkamati naji kamati ya fedha, utawala na mpango, enkamati naa ninye naitasheki mpisai naa ninye ake narish mpisai ena halmashauri.